Wangu. Yaani haya maeneo yote haya yangu. Bwana mchungaji.
Afadhali nimekuona mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh.
Yaani mume wangu huyu ana matatizo makubwa sana.
Sawa.
Nimeshazunguka kwa waganga huko, nimezunguka kwa manguli na manguli, lakini imeshindikana. Na kuomba unisaidie mchungaji.
Sawa, kwangu umefika. Subiri kwanza, lazima uanze na nyimbo za roho. Sawa?
Sawa.
Wastahili nikuimbie nyimbo za Bongo Flava, hip hop, singeli na taarabu. Binti, nataka nikueleze, maisha sasa hivi yamebadilika, yamekuwa magumu mpaka ndani ya roho.
Najua mchungaji.
Sasa shida yako mimi nitaitoa, nitamwombea kila pepo moja nikilitoa ni shilingi 1000.
1000 mchungaji.
Yeah.
Uwezo ukanipunguzia.
Hapana, maisha magumu sana dada, maisha yamebadilika.
Basi mapepo yote.
Tuoneni huruma jamaa, kazi ngumu hii.
Kwa hiyo akiwa na mapepo matatu si nitakupa shilingi 3000. Basi sawa.
Kwa sasa kwa hapa naweka kichwa, mgongo, kiuno.
Oh, inama kidogo, shika magoti. Ninasema kwa jina la Roho Mtakatifu, toka pepo, piga fire, yaani leo utatoka.
Mate. Sasa shikaje hivi mimate?
Oh, oh, wanaanza kuja, wanaanza kuja, ni dalili kabisa. Ninasema toka pepo. Nataka nijue mpo wangapi?
Sisi.
Yeah.
Sisi tupo 50.
Binti, 50 ya. 3 mara 50 ngapi?
Mchungaji, si unaweza ukanipunguzia tu.
Haya, nitafanya laki. Oh! Ninasema toka!
Si hatutoki.
Nitakutia fimbo toka!
Tupige tu hizo fimbo.
Nitakutia ngumi ondoka!
Tupige hizo ngumi tu basi, hatutoki.
Oh! Asante. Asante.
Ndio sasa.
Asante. Wangapi mpo sasa?
Sasa tupo 100.
Mtatoka wote. Binti 100, sawa.
Kumbe wanaongezeka tu.
Niandalie hela. Usinitie masiala, niandalie hela. Niko kazini hapa, sawa? Nitakuchenjia. Oh, ninasema Bwana, mtoe, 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 mtoe.
Ndio. Ndio. Ndio bwana. Ndio bwana. Ndio bwana. Wewe bwana, acha mchezo, mtoe bwana wewe bwana, wanipiga makofi bwana hapa mjini wewe. Wewe kitu gani wewe? Wewe nini bwana unaleta mambo yako ajabu ajabu wewe? Wanipiga piga makofi wachukulia wananiweza?
Hapana bro. Blaza, hapana bwana.
Nini?
Sasa samahani bwana.
Wewe si mchungaji, mbona umepoa vipi? Kibampali au kitedi kishangingi, si ndio? Wachukulia wananiweza, si ndio?
Hapana jamaa.
Unalegezea macho, si ndio?
Mchungaji muombee basi.
Wewe tulia wewe, naombewaje mimi wewe?
Dada, mimi sio mchungaji. Mimi muuzaji.
Unakataa sasa hapo hapo kwa unanipiga piga makofi, ambia buku wewe, ukasema buku wewe.
Niko mazoezi blaza.
Uko mazoezini eh?
Niko kweli, mimi si mwigizaji.
Upo mazoezini? Sasa sikia niungie.
Ha?
Niungie nikuachie.
Nikuongee vipi sasa ndugu yangu hapa katika mjomba?
Shika. Nisikilize. Mimi ujue mshenzi sana. Mimi unaponiona mimi nina roho mbaya.
Yaani blaza kwa sura tu unaonekana, kwa sura.
Mimi nina roho mbaya. Ndio huko nilipotoka tu nimefanya matukio ya ajabu, huko kote nimefanya matukio ya ajabu unavyoniona.
Dada.
Huko kote nimefanya matukio ya ajabu mimi. Mungu wenzako naweza mimi wewe nikakuachia tu nisikupige wala nini. Kwa hasira mimi nikaondoka.
Blaza, mimi niseme asante. Na wewe ng'ombe wangu hapa.
Unachunga eh?
Nachunga na ng'ombe.
Unachunga sasa, siku nyingine vagaa. Nitakufurahisha.
Kumbe mchunga ng'ombe tu.
Kwa naomba koti.
Blaza, baridi.
Nani? Kuimbia Bongo Flava.
Blaza,
Wow.
pendeza.
Unapendeza na tai.
Ingekuwa na tai.
Na tena shilingi ngapi?
Biblia.
Biblia nini? Takutia kisu cha mbavu mimi.
Asante blaza. Sasa blaza,
Toka!
nafika huko nyumbani.
Sasa hapa akija mwingine kazi inaendelea. Mimi naweza hivi. Wewe yule angekuwa anajua yule. Angenipigia. Sasa ilikuwa nimemkimbia lakini maoni yasema kwa kikaza kaniua. Akikaza kaniua.
Umemweza kweli mume wangu.
Nimemweza kweli.
Bila Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.